Swali langu la mwisho kabla sijamaliza ni kuhusiana na kuna utata. Unajua Morrison amecheza Simba na kuna baadhi ya matukio yalishatokea, afu anakuja narudi Yanga. Unaona hii imeleta kama mtafaruku fulani kwa mashabiki wa Yanga.
Mtafaruku wa nini?
Mtafaruku kwamba si alishawahi kusema anawakera sijui nini, afu mwisho wa siku tunamuona amesajiliwa Yanga. Huoni kama hii itawagawa wachezaji?
Hii nyinyi watu hamjaelewa vizuri. Hebu kauli ya Morrison alivyotoka Yanga akaenda Simba, alisemaje pale siku ya utambulisho wake? Alisema mimi nimeenda Simba ni chuo cha mpira Tanzania, si ndio? Na chuo watu wanapiga miaka mingapi? Morrison kapiga miaka miwili chuo, karudi kazini. Aliona kiwango alichokuwa nacho kipindi kile amekuja Yanga hakitoshi. Akaenda kuongeza kwanza, kwamba akaenda kutafuta changamoto aongeze kiwango, arudi kufanya kazi Yanga. Kwa sababu aliona jezi ya Yanga ni nzito, aliona jezi ya Yanga ni kubwa sana, timu ya Yanga ni kubwa kwa kiwango chake, hakufikia ile level, ndio maana ameenda kuongeza kiwango, amekipata kiwango, amerudi. Mtakuja kuniambia yule Morrison.
Hapa Morrison, hapa Kambole, Mayele, Yanga Aziz Ki, Yanga ya msimu ujao unaiona?
Aziz Ki. Yanga magoli, hiyo ni Yanga ya mabao. Ukipigwa 3 na Yanga inaokuja, mshukuru Mungu. Tena umshukuru Mungu ukipigwa goli 3 na Yanga msimu ujao. Mimi natarajia ni goli 7, 8, 6, hatitiki 3 kwa siku sio mbaya. Watu watakuwa wanapiga hatitiki tu.
Sawa, maendeleo ya wanachama. Mtani nasikia anataka kumwacha Meddie Kagere. Wewe unaizungumziaje hili swala?
Kwa Simba kumwacha Kagere watakuwa wamekosea, kwa sababu tunaamini Simba msimu ujao inaweza ikapata nafasi ya 4 au ya 5.
Kuna Moses Phiri pale chuma
Moses Phiri ni mchezaji aliyokuja kwa hela za michango, si ndio? Kwa sababu ukiangalia pale Yanga kwa timu iliyopo sasa hivi, ukianzia na wakina Nkane, wakina Ngushi, hakuna mchezaji anaweza kaja kwa hela ya mchango ukamsajili kwa hela ya mchango hata mmoja. Lakini amekubali Moses Phiri kuchangishiwa pesa bukubuku 500, 2000, 10,000, amechangishiwa nusu nusu ili Simba amsajili, na amekubali. Na miezi yote hiyo 6 alikuwa anampa hela. Mpaka sasa hivi imekamilika hiyo hela. Inaonyesha ni jinsi gani mchezaji ana njaa. Kwa hiyo sisi hatutaki wachezaji wenye njaa watatusumbua baadaye. Sisi tunaleta wachezaji walioshiba kabisa kabisa, hawana tamaa, hawana njaa. Na ndio maana Morrison Simba walimwambia wampe milioni 200. Umeona? Amekataa akasema hii hela ndogo. Hii pesa ndogo, akaamua wamfungie sijui aende kwao bila yeye kujua. Wakaandika barua pale kama ana matatizo ya kifamilia. Ni kwa sababu alikataa pesa yao. Walikuwa wanamlazimisha saini, wampe hela nusu nusu kama walivyomfanyia Phiri. Morrison hawezi kukubali kwa sababu anaamini kiwango chake. Mchezaji anayejikubali hawezi kuja kwa hela kidogo kidogo za kuchangisha changisha kama daladala. Haiwezekani.
Sawa bwana, shukrani sana Akilimali. Haya, neno moja la mwisho kwa mashabiki wananchi, naona mnaendelea na raha zenu.
Mashabiki, mimi nataka niwaambie kama tumemaliza msimu vizuri. Sasa hivi ni muda wetu sasa wa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kulinda kile kitu ambacho tumekipata msimu huu. Lengo letu lilikuwa kuja kurudisha makombe Jangwani. Tumeweza kuyarudisha Jangwani makombe yote, na sasa hivi tunakwenda msimu huu kwenda kuyalinda yasichukuliwe na mtu yoyote. Hivyo tunataka tujipange kwa nguvu, kwa umoja tulioonyesha msimu huu, tuende nao hivi hivi. Timu yetu inaokuja hakuna timu itakayotugusa. Kama tumemaliza msimu bila kufungwa, msimu ujao tunacheza ligi Yanga mpaka mwisho, haturuhusu bao hata moja.
Wewe.
Haturuhusu bao hata moja msimu ujao, kwa sababu nani atatufunga kwa hapa Tanzania?
Simba, Geita Gold, nani huko?
Geita hawezi kutufunga sisi. Simba ndo kabisa msimu hajapata goli. Huyo Simba hajapata goli kwa Yanga. Ye Geita nani?
Na ngao ya hisani mnaenda kukuta.
Tunakwenda kukutana nayo, na mimi nawaambia kabisa wana Simba, njia salama ya kumkwepa Yanga, msilete timu tarehe 13 mwezi wa 8, kwa sababu mtakuja kunishukuru. Njia ya kumkwepa Yanga, msilete timu tarehe 13 mwezi wa 8, mtakuja kunishukuru kwa sababu huku kuna Aziz Ki, upande huu hapa kuna Bernard Morrison, hapa kuna Fiston Kalala Mayele, hapa kuna Faisal Salum Feitoto, Bangala Aucho, Juma Shabani, Lomalisa, hapa kuna Diala, Jobu Mwamnyeto. Si mnakufa tano nyinyi kwa timu yenu ile Onyango na nani? Onyango na nani mwingine Inonga ule.
Mtakuja kufa sita hapo mwanze kusema Yanga wachawi. Ni vyema msilete timu.
Sawa bwana, nashukuru sana.
Ah, poa poa.
Sawa, mtazamaji, huyo alikuwa ni Akilimali, mmoja kati ya shabiki mkubwa sana wa Dar es Salaam Yanga Africa. Tulikuja hapa ofisini kwake maeneo ya Magomeni Kagera. Ulikuwa na mimi Furaha Mimosa na nyuma ya kamera ni director wangu Wilvin. Nasema asante, endelea kuangalia vipindi vyetu hapa hapa J&R Mtita TV.